Nao waumini wa dini ya Kiislamu wa madhehebu ya Suni pia wameungana na Waislamu wengine duniani katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad kwa kufanya matembezi ya Dhafa yaliyolenga kuhamasisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutambua mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakizungumza wakati wa matembezi hayo ya Dhafa, waumini hao wamemwelezea Mtume Muhammad kuwa ni fundisho kwa Waislamu wote ulimwenguni, ambapo ametoa wito kwa Waislamu wote kumwenzi Mtume kwa kufanya mambo mema, ikiwemo kutoa msaada kwa watu wasiojiweza, kuchangia damu na kushiriki katika kutunza mazingira, kwani kufanya hivyo ni sehemu kubwa ya kumwenzi Mtume.
Hii izaliwa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na kama nchi zote zinapata uhuru, siku ile inakuwa ruksa, watu wanatengeneza sherehe kubwa sana. Huyu ni falme wa dunia mzima ambaye amezaliwa siku hiyo, na sisi tuna sherehe.
Na kila sehemu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amewatenganisha watu Waislamu na waumini. Zaidi hasa wamehimizwa waumini wamtukuze sana, wamfurahie sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Waislamu kwa ujumla inatakikana watu wamtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu leo ni siku muhimu, imetujia neema, ametutoa ndani ya giza ya dunia na katuleta katika nuru, na tukatambua pepo na moto kwa sababu ya hali ya kuja yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni wito kwamba tufuate mwenendo wake Mtume. Naelewa, tusherehekee, tumfuate Mtume alivyotaka na alivyoamrisha.
Tumpende na tumsherekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio wito wangu kwa Waislamu dunia nzima, kwa sababu jana, usiku wa jana kuamkia leo ndio amezaliwa mtukufu wa daraja, mtukufu wa umma, kipenzi cha watu duniani.
Matembezi ya Dhafa pamoja na maadhimisho ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hufanyika kila mwaka ifikapo mwezi wa mfungo 11 kuamkia 12, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanafanyika kitaifa mkoani Singida katika kijiji cha Shelui wilayani Iramba, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa mgeni rasmi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.